Tuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Na ndiyo maana haleluya ndiyo shukrani pekee inayokidhi heshima, sifa na utukufu kwa ajili ya Yesu Kristo. Hii kauli ya hakuna lisilowezekana sio mkakati wa kimasoko. Kauli ya hakuna lisilowezekana ni ukiri wa neno la Mungu katika mambo yasiyowezekana. Kama hayapo yaliyoshindikana, kauli hii inakuwa haina uzito. Lakini yakiwepo ndiyo mahali pake, kwa sababu ndiyo jibu na muktadha wa neno hilo, kwa sababu lilitolewa kukabili mambo yasiyowezekana. Ujumbe wa leo ni matumizi ya muda uliosalia duniani. Matumizi ya muda uliosalia duniani. Tunaongozwa na maandiko ya Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 5. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 5, na nukuu: Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Mwisho wa kunukuu. Maandiko haya ni maandiko adimu kuyazungumza au kuyahubiri kwa wakati huu, kwa sababu jamii imekwisha kupoteza mwelekeo na hata kanisa halioni mbali. Kwa hiyo yanakuwa kama ni maandiko mageni, na yakisoma watu wanafikiria vifo na misiba. Lakini huu ni ujumbe wa kinabii wa Mtume Mkuu Petro akiliambia kanisa na jamii ya wanaookolewa na kuongezeka katika kanisa hilo jinsi iwapasavyo kutumia muda uliosalia duniani. Kalenda ya Mungu ya matumizi ya muda ina awamu mbili katika maisha yetu.
Awamu ya kwanza ni muda ambao tumeutumia duniani katika tamaa za wanadamu, tukiyafanya mapenzi ya mataifa kama maandiko niliyosoma. Awamu ya pili inaanza pale mtu anapojitambua baada ya kusikia injili ya wokovu na kumpa Kristo maisha yake kwa upya na kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ni awamu ya pili ya maisha duniani. Ndiyo hiyo ambayo maandiko tuliyosoma yanalenga matumizi ya muda uliosalia duniani. Maana yake baada ya kuzaliwa mara ya pili, baada ya kuokoka, haitupasi tena kuishi katika tamaa za wanadamu. Maandiko tuliyosoma yanasema tumekwisha kupoteza muda mwingi katika kutenda mapenzi ya mataifa. Anasema maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Wakati wa maisha yetu uliopita watosha. Neno uliopita watosha, maana yake ni kwamba tulipoteza muda sana. Tulipoteza muda sana. Kwa hiyo tusiendelee kupoteza muda tena. Na anazungumzia katika kujitenga na matendo ya mataifa. Ametaja ufisadi, ametaja tamaa, ametaja ulevi, ametaja karamu za ulafi. Karamu za ulafi, nyama choma. Sio kama nyama choma ni dhambi jamani, a. Kizazi hiki cha sasa, prove me wrong, 75% unatumika kwenye anasa. 70% ya muda ni kwenye hizi anasa. Na kama unatumia muda 70% kwenye anasa, maana yake ni kwamba muda wako wa uzalishaji hauzidi 10%. Kwa hiyo huna kitu unachozalisha, unaishi kwa kubangaiza na michezo michezo tu ya bahati nasibu, kamari. Unataka vile vitu vya haraka ili utumie kwa anasa. Ndio anakizungumzia haya, hayo ndio yanazungumzwa hapa. Sasa anasema wewe ukisha kuzaliwa mara ya pili wa kizazi hiki ukajitenga na haya, utashangaa. Anasema huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao. Wanakushangaa, wewe vipi? Mwambie, kwani vipi? Mbona tuko pamoja?
Mwambie wapi? Huko. Mwambie huko nilishakufa, siko hai, niko hai mahali pengine. Sasa hata ukisema hivyo bado hawatakuelewa, watakubadilika majina. Ndio matusi: padri, askofu, father, sister na kadhalika, ili ujisikie vibaya. Na wengine kwa sababu mnataka kuwafurahisha wanadamu, basi mnaamua kusema ngoja niende tu ili wasinione. Wakati uliosalia duniani si wa kufanya mapenzi ya mataifa, ni wa kufanya mapenzi ya Mungu. Kipaumbele cha matumizi ya muda wako baada ya kumkubali na kuja ndani ya Kristo ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Muda ni ule ule, saa 24 zile zile, siku 7 ni zile zile, mwezi ni ule ule, haujaongezeka wala haujapungua. Ni kwa jinsi gani unautumia sasa ni yale unayofanya katika muda husika. Unapotumia saa nzima, saa 2 kwenye mitandao ya kijamii, unachati kwa kuonyeshana vipicha, vinguo, unatumia muda hivyo, unatumia muda hivyo, lakini huo muda unalipa nini? Badala ya kutumia muda huo kutuma clips za ujumbe wa swali la leo na kuwatagi wengine wote katika social media yako ili wajue, kila mtu ajiulize swali hilo, kusudi la kuwepo kwako duniani, badala ya kukopi na kushare na kusend na kulike ili uifikie jamii yako na ujumbe chanya ambao ukiwafikia watafakari vizuri, unawapelekea upuuzi. Kila mtu mwenye simu hapa ambaye yuko kwenye mtandao wa kijamii, baada ya ibada hii nitaenda kuangalia nani alikuwa Facebook, nani amelike, nani ameshare. Hilo ndilo likupasalo kufanya sasa. Watu wanahitaji kusikia jambo jipya, ujumbe mpya wenye matumaini wa kupeleka mahali ambapo watasalimika. Kizazi hiki kinaangamia na hakina kiongozi. Hakuna kiongozi wa kimaadili anayesema neno akasikilizwa na watu wakafuata. Kama kuna neno la kufuatwa linatokea hapa sasa hivi BCIC Mbezi Beach muda huu. Matumizi ya muda uliosalia duniani. Tusiishi tena kufanya matendo ya mataifa. Tamaa hizo kama nilivyozungumza nimezielezea, lakini sitaki kutumia muda mwingi kwa sababu hazina tija sana.
Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Kristo. Mapenzi ya Mungu ni kile Kristo alichosema tufanye. Unapofanya kile Yesu alichoagiza tufanye, unafanya mapenzi ya Mungu. Vitu Yesu alivyosema, cha kwanza, kuwashuhudia wengine habari za ufalme wa mbinguni. Kuwashuhudia wengine, ndugu, jamaa, marafiki, habari za ufalme wa Yesu Kristo. Alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hilo ni agizo lake. Kwenye Mathayo 6 anaelezea kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Msifanye mema mbele za watu ili muonekane kwamba mpate sifa. Badala yake fanya yale ambayo wahusika watanufaika kwa ufalme, alafu watamtukuza Mungu. Ndio maana nikamwambia share, like, comment. Unapofanya hivyo unahubiri, ujumbe unakwenda mbali. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwa muda uliobakia. Mapenzi ya Mungu ya pili ni utoaji. Kwa sababu kuna vitu vitatu vinne Yesu alisema vinavyohusu thawabu ya Mungu moja kwa moja: ushuhuda, utoaji, kuomba na kufunga. Anasema ukivifanya hivi katika muktadha wake bila kuingiza majivuno binafsi, ukafanya kwa kumaanisha, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Anasema Mungu aonaye sirini, anayeona sirini, siri ndani ya moyo wako, sio chumbani ulikojificha. Siri ndani ya moyo wako. Anaona sirini ndani ya moyo wako. Kwa nini unafanya kile unachofanya? Anasema atakujazi, atakupa thawabu. Kitu ambacho kinafanya Mungu afanye thawabu ndiyo mapenzi yake. Sasa katika utoaji, tunapokwenda kumaliza 2021 pamoja na kuingia mwaka mpya 2022, hizo siku mbili kufunga mwaka, tunafunga mwaka hapa saa 3 mpaka saa 6, na tunakuwa na ibada ya kufungua mwaka tarehe 1 saa 3 mpaka saa 6. Hizo siku mbili ndio siku zako za utoaji wenye kutafuta thawabu kwa Mungu. Mwisho wa mwaka unamwambia Mungu na kushukuru na kwamba mpaka sasa pumzi yako ingali yangu ndani yangu. Ni umefanikiwa hukufanikiwa, ni ule muda ulioishi ukapumua toka Januari mpaka Disemba.
Hata kama unakohoa, hata kama una mafua, haijalishi ni nini unachopitia, lakini bado pumzi yake ingaliko ndani yako. Hiyo pumzi hiyo ndo namshukuru Mungu kwamba kama pumzi bado imeendelea kuwepo, maana yake kusudi lake la kuwepo kwako halija expire, halijafikia ukomo. Sasa unamshukuru Mungu kwa kitu gani? Itategemea na uelewa wako wa thamani ya Mungu katika maisha yako. Tarehe 1 tunakuja kwenye ibada hiyo hiyo, lakini ya mwaka mpya, mwezi mpya, siku mpya, ambayo sisi tuna operation maalum tutakayoizindua kwa ajili ya 2022. Sasa ni kwa kiwango gani unataka au unatamani kutumika, na hasa baada ya kujua kwamba mwaka huu kwa kweli sikuyafanya mapenzi ya Mungu kama ilivyotakiwa. Niliahidi sikutimiza, nilitoa isivyotakiwa, nimetumia isivyostahili. Mwaka huu 2022 nataka kufanya zaidi, bora zaidi, kwa wingi zaidi kuliko nilivyofanya 2021, ili iwepo tofauti. Ni plan, ni kupanga kwanza. Na nikuhakikishie mwaka 2022 una changamoto zake ambazo tutakutana nazo, lakini nikuhakikishie pia kupitia operation hakuna lisilowezekana. Tutapita, tutapaa juu ya changamoto hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Mko pamoja na mimi? Nikuulize swali. Wewe unajisikiaje hivi sasa kama Mungu anakuuliza kwa nini nikuongezee mwaka, unamjibu nini? Unamwambia nini? Nataka nile kupumua tu, nile viazi. Vijana hivi kwamba askofu, angalau nioe basi. Ningesema niolewe, niolewe tu. Ningesema mtoto, mtoto. Kuna wasichana wameniuliza kwamba wanataka watoto. Niwaambie wanataka watoto. Sasa hawaniambii wameolewa au wanataka kama Bikira Maria. Kwa hiyo nashindwa hata kujibu, hata kuomba, kwa sababu nitaombaje juu ya mtoto wakati sijui kama una ndoa halali. Hayo ndiyo yanayosumbua. Mwingine nipate kazi. Ni jambo zuri. Yote hayo ni mambo mazuri. Lakini nisikilize mwanangu. Nisikilize kwa makini, nisikilize sana. Hayo hayamsumbui Yesu. Hayo ni mapenzi yako. Hayamsumbui Yesu. Na utapata tabu sana. Utaomba sana, utafunga sana.
Utaomba, utaruka juu, utalala chini, utagaragara, mitindo yote hayamsumbui Yesu. Kinachomsumbua Yesu ni yule anayetaka kufanya mapenzi ya Kristo. Ukitaka Yesu asimame kwenye kiti cha enzi aangalie chini, ni pale unapowasilisha kwamba Yesu, niko hapa kwa ajili yako, nitakutumikia kwa gharama zangu, nachohitaji ni nguvu zako katika utumishi huu, niyafanye mapenzi yako. Unataka nifanye nini Bwana Yesu? Hicho ndio kinamfanya Yesu apay attention, na anaangalia ndani ya moyo kama inatoka ndani ya moyo. Ndicho alichosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo mengine, mchumba, mtoto, kazi, shughuli, yatakuja yenyewe bila wewe kuhangaika wala kuadhirika wala kusumbuka, kwa sababu anatimiza ahadi yake baada ya kushika wajibu wako. Na hata asipojibu mapenzi yako, wewe fanya mapenzi yake. Uko salama, utakuwa salama, utalindwa. Kuna mambo atakayofanya zaidi ya mapenzi yako, lakini yatakayokufanya kuwa bora na salama kuliko ungepata mapenzi yako. Mungu anajua mwisho wako. Wewe unaona kwa macho kinachoonekana sasa. Hapana ya Mungu ina baraka kubwa sana. Mungu akisema hapana, mshukuru. Acheni maombi ya kushinikiza ndio. Ndiyo maana tunatoa kipaumbele mahali hapa juu ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, ili tuweze kuomba katika Roho kwa lugha ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba maombi ambayo ni mapenzi ya Mungu. Tukiomba kwa karama ya Roho Mtakatifu, kwa kunena kwa lugha ambayo Roho Mtakatifu anatujalia, ambayo ni lugha ya mawasiliano ya siri, hapo ndipo tunapofaulu kuzungumza na Mungu kwa mapenzi yake kamili, na hakuna litakalotajwa na Roho Mtakatifu kupitia lugha hilo ambalo haliwezi kujibiwa. Tusimame. Je, umeutumiaje mwaka 2021? Umezaliwa mara ya pili? Unaishi katika awamu ya kwanza katika maisha ya dhambi, na unataka kuishi awamu ya pili ya maisha ya utakatifu? Kama unataka kumpokea Yesu Kristo ukumbini hapa Kubadili mfumo wa maisha ya dhambi kuingia katika mfumo wa maisha ya utakatifu kwa Yesu Kristo kukupa roho mpya, uwe kiumbe kipya. Na kukaribisha hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Ikiwa ni wale unaotazama kupitia Shalom TV Tanzania, Facebook, wapo radio, mtajumuika na sisi kwa wale ambao watakao kuwa wanampokea Yesu mahali hapa. Kama upo unataka kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza au unataka kumrudia Yesu, ulishamwacha ila leo umekuja na ujumbe huu unakusuta, basi chukua hatua mbele kwa ajili ya toba na maombezi. Karibu. Karibu. Yes. Unayetaka kufanya toba ya kweli, kama upo, inua mikono yako uliyepiga magoti, rudia sala hii ukisema: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninatubu mbele zako na yakabidhi maisha yangu kwako. Niokoe sasa, niwe kiumbe kipya kuanzia leo, katika jina la Yesu. Amen. Naomba kwa ajili yako hapo ulipo. Baba, msaidie binti yako huyu, mfungue kutoka rohoni, nafsi na mwili. Maadui wote waliofanya makao katika mwili wake wamwache huru kuanzia sasa, kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu na sio nyumba ya pepo tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka uwe huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funguka uwe huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.